Wakizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Njombe, wananchi hao wamesema kuwa wanashangazwa na kitendo cha kuzuiwa mganga huyo, kwani maeneo mengine wamefanya zoezi hilo pasi kuzuiwa, huku wakihoji kulikoni katika kijiji chao.
Kitongoji cha Mtanga wamefika, hakukuwa na matatizo ya aina yoyote. Lakini walivyosikia watu wanakuja kitongoji cha Idiadia, ndivyo matatizo yalivyoanza hapa Idiadia. Sasa nataka kujua hapa Idiadia kuna nini?
Sauti za wananchi hawa zilisikika zikihoji kwa nini mganga huyo maarufu kama Rambaramba amezuiwa kijijini hapo, ambapo amesema kuwa wamechoshwa na manyanyaso wanayoyapata usiku, huku wengine wakisema kuwa wamekuwa wakilala chooni na kuamka asubuhi wakiwa wamenyolewa nywele zao bila sababu za msingi.
Kama tuna watu hao tupo wabaya, tusafishwe kila mmoja ili awe safi, tusionekane kuna mtu ananyoshewa kidole. Sisi wote tuishi salama. Kwa sababu Lambalamba watusafishe, kwa sababu sehemu nyingine zimesafishika. Kwa nini kijijini petu hapa kitongoji chetu kimezuiliwa?
Lambalamba ni nani?
Lambalamba ni watu ambao wataalamu
Wa nini?
tiba asili.
Mtusaidie. Tupo chini ya miguu yenu, tunalia. Tupo chini ya miguu yenu. Tunalala chooni wenzenu. Walipofika wenzetu tukajua wamepona. Kote huko wenzetu wamepona. Sisi hapa tunakufa. Na msipotusikiliza sisi hapa tutakuwa tunalala chooni. Naomba msaada wako ndugu mheshimiwa.
Mmoja unasema hivi, tusipotendewa hili mkuu wa wilaya, sisi wanakijiji au kitongoji cha Idiadia hatutafanya maendeleo kamwe. Ninasema chonde chonde ulichukue tushughulikie.
Mara baada ya kuwasikiliza wananchi hawa, mkuu wa wilaya ya Njombe Ruth Msafiri amewataka wananchi kuendelea na shughuli za maendeleo kijijini hapo, huku akimtaka mganga huyo kuripoti ofisini kwake ili ajiridhishe kama mganga huyo amesajiliwa kufanya shughuli hizo, huku akipiga marufuku kufanyika kwa zoezi hilo kwa kutembelea nyumba kwa nyumba.
Kwamba hatutachangia kwa sababu ya lambalamba, hapo mnakuwa mmekosea. Hayahusiani. Tiba ya asili katika taifa letu inaruhusiwa, lakini kuna taratibu za kufuata. Tunaelewana? Sasa katika taratibu hizi mambo ya kuzingatia ni pamoja na kuhakikisha kwamba hatuendi kwa maandamano kutoka nyumba kwenda nyumba. Hii hairuhusiwi.
Diwani na mwenyekiti wa kijiji hicho wanashangazwa kuona wananchi wanagoma kufanya shughuli za maendeleo, badala yake wapo tayari kuchangia kwenye mambo yasiyo ya msingi.
Kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo, yani watu wakiwa na matatizo ya kufanyiwa masuala ya ngono. Kwa mfano, wanawake wanaamka asubuhi wamefanyiwa masuala ya kiushirikina, lakini pia vile vile imeonekana kuna masuala watu wanalazwa chooni.
Wananchi warudi katika hali ya msimamo wa kimaendeleo. Serikali ifate mkondo kuwafata hawa wataalamu ambao wanaipotosha na zuia kuto kuwepo kutokana na hali ya kuwa sumu iliyopandikizwa kuharibu mfumo wa maendeleo.
Taarifa zinaonyesha kuwa ili zoezi hilo lifanyike linamhitaji kila mwanakijiji kuchangia kiasi cha shilingi 12,000 za Kitanzania. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.